Naam, karibu mtazamaji katika mdahalo wa Nususi ya Jinsia ambao lengo na dhamira ni kuwa angalau mwaka huu wa 2019 ndoa ziweze kuwa zenye raha, kwani juhudi tunazitilia mkazo. Na hii leo tunaangazia hili swala ambalo limeleta utata katika jamii, swala la mauaji. Tumekuuliza katika mtandao wa Twitter, je, kiini cha mauaji katika ndoa ni kipi? Tunaye Babu Akasiaka ambaye mwezi wa Januari aliamua kuwa tutoroke. Babu, mwenda tezi na omo marejoni ngamani.
Sikuamua.
Karibu.
Nashukuru bwana.
Tumekutamani sana, umetupotelea.
Mwanzo kwa likizo kidogo, sasa sherehe kidogo unatulia bwana. Wakati kazi inakuwa nyingi, unafika mahali unaenda tuliza kichwa, alafu nakuja kuwa fresh kidogo.
Mwaka 2019 unakupeleka vipi?
Mwaka mzuri, tumeanza na mambo mazuri, kila kitu kizuri, sitarajie ubaya, maanake siku zote watu wanasema oh, mwaka huu unatarajia ubaya, ubaya utakuja.
Kila kitu kizuri. Ha? Anajulikana kama Babu Akasiaka, atakuwa anatuelezea mambo kuhusiana na mauaji katika ndoa, na kama kawaida tunaye mshauri nasaha Bi Kadzo. Kadzo, dera la pendeza.
Shukran.
Babu amefika, ulikuwa umemtamani sana. Ha, mwambie.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa anatamani, lakini siku zote ukikalia tanga la mkeka usisahau la mia, ndio maana amerudi.
Haya. Hili swala la ndoa, tunaona kuwa ndoa siku hizi hazidumu na wanandoa wengi wanamalizana pale katika mapanga, kushikiana kisu, kushikiana mapanga. Babu, tatizo liko wapi?
Tatizo lipo ndani ya mwanadamu. Sisi tuna matatizo mengi wakati ambapo mtu anaolewa, wajua, ama mtu anaoa, dhana fulani kwamba tukiingia katika ndoa, ndoa inakuwa ni nzuri.
Naam.
Alafu tuna hii dhana kwamba mapenzi ni kwamba ni wakati ambapo kuna utulivu na kuna uzuri. Kwa hivyo mapenzi pia si kitu ambacho unaweza kanisaliti, ni kitu ambacho tukiingia kunisaliti hakupo. Kwa hivyo katika mapenzi tunataka tukae imara kwa uzuri tu.
Naam.
Hii dhana inakuwa ni mbaya sana, kwa sababu ikija tokea mwenzako atakusaliti ama ataonyesha dharau kidogo ama udhaifu wake, basi utakasirika. Sasa watu wakisalitiwa wanakuwa na uchungu mkali sana moyoni.
Naam.
Sasa mtu anapokuwa na uchungu kwa sababu amesalitiwa na hakutaraji kwamba ndoa inaweza kuwa na machungu yake, waona, basi akisalitiwa anaweka ule uchungu, akijidunisha, akijiona sikufaa machoni pake, basi atataka kulipiza kisasi, ndio kunatokea mauaji.
Haya Kadzo, sijui unasemaje?
Mimi nasema ndoa na iheshimiwe, na hii ndoa imebebwa na heshima, ndoa hii imebebwa na uaminifu, na ndoa hii imebebwa kwanza na kukubaliana. Mimi nilitoka kwetu na maadili ya kwetu, alitoka kwao na maadili ya kwao, tukaunganishwa kama tuliunganishwa na chief kadhi ama na pasta, tukawa kitu kimoja.
Naam.
Sasa kitu kinachoingia katika ndoa ikawa kibaya, mukikosa kuaminiana na kuheshimiana, hapo basi lolote litatoka. Kwa sababu gani? Yule mwenzio kama amekupenda, alikotoka hukujui, Mungu hujakutana tu.
Naam.
Ndio nikasema siku zote huwa ni katika discovery world. Sasa utamjua kabisa huyu ndo alikuwa yuaitwa hivi na hizi ndio rangi zake. Lakini kwa kuwa mimi niliamini na nilimpenda, huyu ndiye mume wangu, kufa na kuzikana. Haya mengine huwa hatuyaombi, lakini kisha mwisho huwa yanaingia. Na ndio maana siku zote huwa nasema msingi wowote utakapoujenga, basi kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu. Utakapomweka Mwenyezi Mungu mbele, basi katika ile ndoa hata kama mmoja analipi, lakini mkimtanguliza Mungu, basi haya mengine huwa yanapoa.
Naam.
Lakini watu wameenda mpaka wamemsahau Mwenyezi Mungu. Sasa kila mmoja anaingia roho yake chafu, ndio yaishia hapa, watu wanauana.
Kuna mwanadada fulani ambaye anaitwa Aida aliweza kutuandikia rafa akasema kuwa wanaume na wanawake hawajatokota wakaiva. Kwa nini? Makosa katika jamii ni pale ambapo wanawake wanachagua handsome tu. Hawataki kujua ni mwanaume wa aina gani. Ni tall, dark and handsome, amempenda tayari. Na vile vile pia mwanaume anachagua kidosho. Kwa hivyo unapata wakiingia katika mahusiano ama katika ndoa, hakuna akiba ya pili ya ule mwanamke. Kama ni uhandsome ni uhandsome tu. Hakuna kingine ambacho kinaweza fanya labda ile ndoa ikaimarika. Sijui kama mnakubaliana naye, kwa sababu wanasema ule uhandsome ukishaisha, tuseme agongwe na pikipiki, sura iharibike, basi. Kwa hivyo wakikosana kidogo, hasira zinaanza kupanda za mkizi. Ni maoni ya Aida, sijui babu unasemaje?
Wajua kile anachosema kwamba handsome pia ndiyo nakubaliana kwa kiasi fulani, na vile vile angalia kuna hiki kitu ambacho tukiweka katika ndoa tunajua kwamba ile mtu ni perfect, mtu ni mkamilifu kabisa. Ile handsome ni kwamba wewe ni mkamilifu, nimetaka kitu kilichokamilika, kama ni kitu kirembo, kama ni kitu kizuri, kinapendeza kikamilifu, mwanaume mkamilifu haswa, pengine hana pesa, ana nini, hivi vitu vyote vinachangia.
Naam.
Lakini tunakosa kujua kwamba hakuna mwanadamu aliye mkamilifu.
Naam.
Hilo tunalipa kisogo ama tunalifumbia jicho.
Kwamba si yani ule udhaifu, imperfection ya mtu hatutaki kudhania kama ipo. Kwa hivyo hatujui tukiingia katika ndoa, kukitokea udhaifu wa mume wangu nitakabiliana namna gani na udhaifu, kukitokea na udhaifu wa mke wangu nitakabiliana nao namna gani?
Naam.
Manake kukitokea na udhaifu akatenda jambo ambalo ni dhaifu na kashirika mara moja, hasira zinainuka. Manake sijakuwa trained, sijajifunza kukabiliana na udhaifu wa mwanadamu. Kwa nini? Nimetaka handsome, nimetaka perfect, nimetaka pesa bila kujua hii handsome ina upande wa nyuma wa sarafu.
Peke yake. Sasa kuna huyu mwanaume huko Shauri Moyo ambao mwelekezi wangu atakuwa anatuchezea kwa muda ambao si mrefu, aliweza kuwachinja watoto wake wawili. Hatujui ni kama alikuwa amekosana na mke wake, lakini duru za kuaminika zinasema kuwa yeye na mke wake walikuwa na migogoro. Hivi sasa tunamwona jirani akizungumzia hilo swala. Hebu tulia.
Alionekana na watoto wake mwisho on Sunday wakitoka kanisani, akienda kuwanunulia lunch kule shopping center. Kutoka hiyo Sunday watoto hawajawaionekana. Sasa kitu leo saa 11, sababu alikuwa amejua kitendo ambacho alikuwa amefanya na labda alikuwa amelemewa sasa na uoga ilikuwa imemwingia na labda harufu ambayo ilikuwa inatoka pale, akaenda kwa police station kuripoti ya kwamba alivamiwa na waizi, wamemdunga, lakini hakuguza chochote kuhusu watoto ambaye amewaua.
Haya, huyu aliweza kuwa watoto wake wawili wa kisichana. Sasa hapa hatuwezi, hebu tuangazie tu labda tuseme kulikuwa na udanganyifu katika ndoa.
Kidogo niruhusu niseme hili jambo kidogo tu.
Naam.
Kuna dhana kwamba kwa mfano mwanamume, sisi wanaume kwa mfano tumetengana katika ndoa, najua mwanamke ataondoka na watoto kwenda na wao, waona. Kwa hivyo yule mwanamke akienda na watoto nitakuwa mimi nimehujumiwa zaidi. Sasa tumetengana, nataka tuende hasara wote. Dhana fulani huja katika fikra.
Kwa hivyo sasa hasara babu ni kuwa watoto.
Subiri kidogo, kuna watu hufikiria tofauti sana.
Aha.
Kwa nini mtu alipize kisasi? Kisasi hakiwi kwa kukutendea ubaya, kisasi chaweza hata kukua. So waona? Kwa hivyo nikitaka kukutendea vibaya na wewe uenda hasara, kuua kuna kuwepo. Nikikufikiria vibaya kuua kuna kuwepo. Kwa hivyo sasa pengine twatengana na najua mwanamke akizaa watoto akienda, mimi mwanaume nitataka nizae watoto na mke mwingine. Kwa hivyo huyu lazima hasara iingie kwa pande zote.
Haya, hasara za mkizi hizo Kadzo, mume yuanza kuua watoto.
Kwanza kabisa nataka kurudi pale nyuma nikwambie, siku zote hujafa hujaumbika.
Naam.
Unaweza olewa na mumeo vizuri, miguu mizuri kabisa, akaja akapata ajali, akapungua kiungo kimoja.
Naam.
Yule atabaki kuwa mumeo, si ati kwamba amepungua kiungo basi akawa si mumeo. Kubali hivyo hivyo na ushukuru. Na ukikosana na mkeo ama na mumeo, usiweke hasira kwa watoto.
Naam.
Watoto hawana dhambi yoyote maskini. Watoto ni kiunganishi haswa zaidi ya wewe na mkeo. Mmeunganika mkaja mkaunganishwa na watoto zaidi.
Naam.
Sasa ukiwa umekosana na mkeo, chunga sana usipeleke hasira kwa watoto, kwa sababu watoto hawana dhambi yoyote maskini. Afadhali mara mia utafute mshauri.
Naam.
Na mimi ndo huwa nasema sana, ndo maana wako washauri wako kila mahali. Ukifika mochari wako, ukifika hata ndani ya magari siku hizi utawapata, shuleni wako, misikitini, makanisani. Fata mshauri umuulize, mimi ninafanyiwa kitendo fulani, lakini nasikia hasira sana, mimi naona nitaua mtu. Basi yule mshauri hatokosa la kukwambia. Lakini siku zote watu wasema hasira ni hasara. Sasa ile ni hasara.
Naam.
Mpaka kile kisa cha juzi pia ni hasara.
Naam.
Kwa sababu gani? Kulikosa uaminifu pale, ile heshima ikaondoka, yakaja yale maovu,
Tutakuwa tunakiangazia hicho kisa kwa muda ambao si mrefu.
yakaja yale mabaya.
Naam.
Sasa kibaya zaidi, wameacha watoto katika hali njia panda. Hii ni dunia, siku zote husema ni mduara.
Naam.
Afadhali uwe na neno moja la haraka sana kusema nisamehe kuliko ungoje mabaya ya kutokea.
Basi Kadzo, hapo kwa ushauri, kwa sababu umesema ushauri uko kila mahali. Hebu tuingie katika mitandao, kwa sababu katika mitandao ya kijamii hili swala la mauaji limezidi. Tukiangazia labda utandawazi vile, unapata kuwa siku hizi jamii imekuwa ndogo. Mtu akikosana na mwingine, tuseme kama babu, mimi na wewe tuko katika mahusiano, alafu tukosane na iweka pale katika mtandao wa kijamii, aliye China yuwaona, yuanza kunishauri, labda wale wa China kwao kule ama wale wazungu kwao jambo la haraka ni divorce. Unaona? Sasa mimi Mkenya kuna zile mila na desturi ambazo tunafaa tuzifuate. Hii mitandao tutaifanyia nini? Kwa sababu ushauri Kadzo, ushauri watu wanaopata katika mitandao na unaharibu ndoa kabisa. Mara mtu anakuambia haua, mara muache, kwende vipi?
Lakini mimi siku moja niliwaambia mitandao hii ni mizuri na ni mibaya, na kuna mambo ya kuwekwa katika mitandao na kuna mambo ambayo hayastahili kuwekwa katika mitandao.
Naam.
Nyanya zetu hawa na babu zetu na washauri, kama nilivyokuambia, wachungaji na hata machifu kadhi wako, mfate umweleze kila kitu, si mtandao.
Mhm.
Mtandao umebeba paka watoto wa chini ya miaka 20.
Mm.
Na wewe uko na miaka 40 umeenda ukaweka kisa chako pale, wewe watarajia nini? Ha? Mme wangu mimi ananipiga kila siku.
Mhm.
Sasa umeiweka pale juu. Si watakwambia mazuri? Wengine watakwambia achana na yeye, wengine watakwambia huyo si mume, huyo hata hafai.
Naam. Mm. Mm.
Badala ya wao kukurekebisha, ndo mwanzo wanazidi kukuwekea mwiba wa moto.
Haya babu, watu wanachokiona kwenye mitandao ndicho wanachoigiza, wasemaje?
Wajua mimi mtu anapoweka kitu chake kisa chake mtandaoni, mimi huona kinatokana na hasira.
Mhm.
Nataka kukudhalilisha, nataka kukuanika, nataka haitokani na kutafuta ushauri ule, ushauri nasaha, ushauri mzuri. Na utapata kwamba hata anapoweka ataweka katika kejeli.
Mhm.
Waona, na kukejeli anaweka. Si vizuri, maanake mimi nafikiri ni vizuri kutafuta watu ambao unajua ni washauri. Na wacha niseme jambo moja katika ushauri. Ushauri vile vile unaweza ukakosa kukupatia, ushauri haukui wa kukupatia wewe suluhu.
Naam.
Siku zote ushauri huwa unakushauri wewe kutafuta njia yako ya kuweza kufumbua tatizo lako.
Mhm.
Ushauri mzuri. Na ushauri mwingi ambao unakuwa watu wametishana kuuana na mkaenda kwa mchungaji ama kwa kadhi, alafu hili swala kavumilianeni.
Mm.
Nafikiri kidogo tuliangalia swala la kuvumiliana, maana hili si rahisi sana la kuvumiliana.
Si swala rahisi. Naam.
Nataka kidogo tuliangalie kama tunaweza kuwapea watu hawa muda wao, watu wakapata nafasi ya kila mtu akakaa peke yake akatafakari.
Mm. Lakini itapatiwa saa ngapi babu?
Subiri saa ngapi?
Eh.
Maanake watu siku zote tunasema muda haupo, tuko katika haraka.
Aha.
Haraka zetu hizi zimefanya hata tukose muda wa kusuluhisha kilicho cha maana sana ambacho ni ndoa, na ndio msingi wa taasisi zote.
Haraka, naam. Mhm.
Waona?
Naam.
Sasa iwapo tuweze kuseparate tukajipa breathing time ya kuwaza na kutafakari, tunavumiliana. Mwanadamu ni yule yule, kesho anarudia, kesho kutwa anasema juzi, anasema walitoka kanisani wakaja kuuana.
Mm. Mhm. Naam.
Mmetokaje kanisani kuomba mkaja uana?
Mhm.
Basi na tatizo kwamba katika ule ushauri kulikuwa na kasoro, ama nyie mlikuwa mmeshikilia tu kisasi lazima kitendeke.
Naam.
Waona, nitalipisha ndo ajue na mimi ndo fulani.
Mm.
Waona, bila kufikiria athari ya kisasi kile.
Aha.
Yeah.
Haya, tutakuwa tunaangazia hili swala la udanganyifu katika ndoa kwa sababu ni swala ambalo tumelisikia sana hivi majuzi. Kwa mwanadada ambaye anaitwa Mary Wambui, Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema. Tunaona kuwa madai inasema kuwa bwanake ndo aliweza kumtoa uhai kwa sababu ya mpango wa kando. Hebu tusikize, ni swala ambalo linaongelelewa na dadake huyu Mary Wambui.
Huyu msichana aseme what happened, kwa nini amuue, kwa nini amtoe uhai? For Mama Derrick hajamnyang'anya kitu, yeye ndiye amekuja amemkuta kwake, amemchukua, ameenda akamuulia kwa nyumba yake. So justice tu ifanyike tu, hakuna kitu ingine tunaweza fanya, na kumwombea Mungu tu, Mungu tu amuone.
Dadake anasema kwa nini jamani dadangu atolewe uhai kwa sababu ya mpango wa kando? Babu, watu kwenye mitandao wanasema mpango wa kando wanasababisha mauaji katika ndoa, na wengi wanasema kuwa asilimia kubwa ni wanawake. Sijui kama unakubaliana nao kati ambao wako na mipango ya kando. Sasa sijui.
Ngoja nikwambie kwanza, hii ndoa ilikuwa nzuri sana.
Mm. Naam.
Kama mamake yule huyu marehemu wasema, mwanangu, sijawahi muona mwanangu amerudi hapa na mabegi, mume wangu amenipiga.
Naam. Mhm. Kumaanisha alikuwa
Walikuwa sawa kabisa.
ama pia ni kichungi kile yuangalia.
Mama siku zote ni mabega, na mabega ya mama hayachoki.
Naam.
Mumeo wewe hata akafanya makosa mara mia, kimbilia kumwombea, sikuzozana na yeye. Hata kama yatoka kazi saa 12 afike saa 7 za usiku, mkaribishe vizuri na umwambie pole kwa kazi. Hata usiulize ni kazi gani.
Kazo ngoja. Mume wangu.
Baada ya usiyaulize hapo, kila kitu kina wakati wake.
Mm. Aha.
Jua sana kuichunga chai, lakini ujue kichungio kisha huchunga hata pombe. Mambo ambayo yatakuletea muhadhara, chunga sana kuyauliza na uwe na wakati ya kuyauliza.
Naam. Ni wakati upi Kadzo?
Mwenzio amekuja saa 7 za usiku, usiseme lala nje.
Mm.
Haa. Akauliwa kisha atakayeulizwa maswali na we mfungulie mlango aingie, pole kwa kazi mume wangu. Vizuri sana.
Mhm.
Muandalie vizuri.
Mm.
Yule ni binadamu manake.
Kazi.
Itafika wakati utamuuliza, mimi mkeo naomba pake kafika mahali nikaingia wasiwasi, maanake sikujua uko wapi mume wangu, kwani kulikuwani? Basi yule si mwendawazimu atakujibu, na vile ulivyomuuliza katika heshima hatokosa kukujibu, na kama analo basi hukumu itamjaa.
Na ukijua kama kuna mpango wa kando. Naam.
Tutakapomweka Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, nakwambia hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliwezi. Haya mambo ya mipango ya kando, hata kama yako hawa ambao wanajiita mipango ya kando, hilo jina kwanza mipango, halafu iwe ya kando, hilo jina ni la aibu na halina maana yoyote.
Ya kando. Naam.
Mawaridhisha hawa, lakini nataka kuwaambia ni kama spare part tu, takwenda kokotwe ingize kama ninio lisukumeni ligari likifaa kifaa kitupwe, lakini anajua kabisa mahali niko na niko na mke wangu na watoto wangu, bebe watumiwa tu. Sasa jiambie we, hata kama utatumiwa utafunguliwa biashara, lakini una jina gani? Mipango ya kando haina heshima.
Mpango ya kando. Babu, wakubaliana na Kadzo hapo kuwa tuseme mke wako sasa unajua vizuri sana kuna mpango wa kando, lakini akija nyumbani wampakulia chai vizuri.
Wacha niseme hivi dadangu kwamba suala la mpango wa kando ni jambo ambalo limekuwa ndani ya jamii zetu tangu jadi, ni jambo la zamani sana, na ukiangalia katika tamaduni zetu lilikuwa napewa jina, si ndio?
Naam.
Katika vitabu. Wacha kwanza tuangalie sasa, ni jambo ambalo limekuwa nache sana na limekwenda likibadilika, likichukua umbo jipya, likienda kuchukua umbo jipya. Mpango wa kando tuseme kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kwa kwamba mtu anazuria wake ama concubine wanaposema wazungu kwamba yuko naye nje. Na ukiangalia katika mila za zamani za Kiafrika alikuwa anakubalika japo hakuwa anapewa urithi bali anapewa zawadi. Kwa hivyo anatambulika kwamba yule ni zuria. Na katika hata vitabu vitakatifu Biblia mfano ina mazuria wengi waona. Sasa ni suala ambalo lipo katika jamii. Kwa hivyo subiri tu.
Wakubaliana nalo babu?
Kwa sasa lipo jambo lile, na ndio sababu katika katiba unapata kwamba ili pengine kurekebisha mpango wa kando, katiba ikaruhusu mtu awe na mke wa pili, waona.
Hatuna muda. Naam.
Haya, dini kama ya Kiislamu karuhusu mtu aoe hadi wanne, waona. Kwa hivyo inapata kwamba tunaishi katika tamaduni ambazo zinakanganya kuhusu swala la ndoa. Na ni kama kwa mfano asili ya mwanaume ni kwamba mwanaume anaweza kakuja kwa nyumba na kaondoka. Mimi hupenda kusema hivyo wakati nazungumza na watoto wa kike. Bwana, ukiwa utaolewa kwa mume wako mmoja, nataka ujue hivi, kuna uwezekano kwamba mumewe akakudanganya, sababu uwezekano mkubwa wa wanaume kuondoka nje ni juu zaidi kuliko wanawake, waona.
Naam. Naam.
Kwa hivyo lazima uelewe ni uwezekano mkubwa kwamba mumewe akaondoka. Sasa vipi utakabiliana na tatizo ambalo lipo katika jamii la kuwa na mpango wa kando iwapo litatokea kwako? Hili ni swala ambalo tulizungumzia, waona.
Lakini babu, hilo ni swala ambalo tutakuja kulizungumzia siku nyingine hapo kwa uwezekano.
Ndiyo. Ndio maana yake lazima tufunze. Maana yake unajua nini, unapoambia mtu maisha lazima umbene kuna hatari kama hizi.
Haya, tuko na sekunde moja, wacha nisome taarifa arafa ambayo watu wameziandika kwenye mtandao wa Twitter. Na mwana pale Ivana anasema kuwa mauaji yanaweza kuwa kwa sababu ya pombe na pia kutoheshimiana. The Pioneer anasema kutoheshimiana, na mwingine Paul anasema kuwa ni wanawake waovu ambao wanapenda vya bure na hawatosheki hadi kifo. Hapo kidogo umemtonyesha Kadzo kidonda. David Daudi anasema ni umaskini haswa wa kifedha na pia chuki. Human Being anasema hili ni swala tu la upotevu wa nidhamu katika jamii. Kadzo, tukimalizia sekunde moja, uko na lipi la kusema?
Lakini yule bibi alienda kwa ile nyumba hakuwa mlevi, lakini hasira ndo ilimfanya mpaka yawe yale mwisho auliwe. Lakini nasema hivi, kila mmoja aliye katika ndoa basi aiheshimu ndoa, manake haya yote wanaoyafanya katika giza, Mwenyezi Mungu siku moja atakuja kuyasimamisha katika hukumu. Kwa hivyo tuchunge sana.
Haya. Tuchunge. Babu.
Ndoa bwana, la kwanza, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu awe wa kiume ama wa kike.
No.
La pili, jinsi gani tutakabiliana na changamoto zinazotokea katika ndoa zipo nasi katika jamii.
Haya, hili ni swala ambalo tutakuwa tunazidi kulizungumzia labda wiki ijayo, lakini mtazamaji, tukimalizia tu, mimi nasema kuwa kununua gari si kazi, kazi ni kuliweka barabarani, kitaeleweka. Shukrani tena sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi. Tukutane hapo kesho kwenye taarifa za leo mashinani, Mwenyezi Mungu akiridhia. Kwa heri.